Majibu yako kwa maswali ya Mheshimiwa Bunge. Wizara ya Madini, Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Bupe anauliza, je, lini serikali itapeleka wapimaji wa miamba ya madini katika mikoa ya Rukwa na Songwe? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Wizara ya Madini, Mheshimiwa Steven Kiruswa.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Madini naomba nijibu swali la Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Taasisi ya Jiolojia na Utafiti wa Madini Tanzania, yani GST, imekushafanya utafiti wa miamba katika mikoa ya Rukwa na Songwe na kuchora ramani za miamba katika kipimo cha skeli ya 1:100,000 ambazo hutumika kuonesha uhusiano wa miamba na madini. Ramani hizi za miamba zinapatikana GST na ndizo kwa sasa hutumika kuvutia uwekezaji katika sekta ya madini kwa maeneo hayo. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Bupe Nelson Mwakang'ata, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini pamoja na hivyo na maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa serikali tayari ina taarifa za miamba yenye madini katika mikoa ya mkoa wa Rukwa na Songwe, je, ni lini sasa itatoa taarifa na kusambaza kwa wananchi ili wananchi hao waweze kuomba leseni kwa ajili ya uchimbaji? Lakini swali la pili, Mheshimiwa Spika, ni nini sasa mpango wa serikali kwa kuwapa mitaji wachimbaji wadogo wakiwemo wanawake? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, taarifa za kijiolojia za maeneo yenye madini nchini hutolewa na GST kupitia chapisho la kitabu cha madini yapatikanayo Tanzania ambacho toleo la mwisho lilitolewa mwaka 2019, na kutokana na tafiti zilizoendelea kuna aina nyingi za madini zimeendelea kugundulika na hivyo toleo la 5 limekamilika. Tuko kwenye hatua za kuandaa uzinduzi wa kitabu kipya cha madini hayo, na siku ya uzinduzi wa hicho kitabu tutawaalika wabunge wote na wadau mbalimbali wa madini waweze kupata nakala ya vitabu hivyo ili taarifa hizi ziweze kuwafikia walengwa katika maeneo ya wilaya zote za nchi yetu. Kwa swali lake la pili, mpango wa kuwapatia wachimbaji wadogo mitaji ulikwisha wekwa kupitia maelewano na mabenki ya ndani kwamba watoe mikopo kwa wachimbaji wadogo waliokidhi vigezo, na tayari mabenki ya ndani yameshatoa zaidi ya shilingi bilioni 145 kwa wachimbaji wadogo wenye leseni. Asante sana Mheshimiwa.
Mheshimiwa Hussein.
Kariakoo Bazaar ni msambazaji mbobevu wa matairi na bidhaa nyingine nyingi. Sasa anakuletea dili nzuri ya mchongo wa kuinuana. Kariakoo Bazaar, mwagizaji na msambazaji wa matairi ya gari Grandstone, Sanfu na Triangle. Anahitaji wauzaji wa jumla popote Tanzania. Faida ya dili la mchongo wa kuinuana ni punguzo kabambe kwa wanunuaji wa jumla. Bidhaa nyinginezo ni mashuka cotton OG, majola ya vitambaa vya kushona, madela na vijola, vitambaa vya mapazia. Kwa mafundi sofa kuna vitambaa grade ya juu, ngozi za kutengeneza masofa. Kariakoo Bazaar tuna makapeti aina ya PVC zenye ubora ambazo ni sponge. Usikose mchongo kuinuana kutoka Kariakoo Bazaar.